Hi, hi. Wow. Hey. Hi. Unaendeleaje? Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Kamanda. Habari yako? Yes. Unafanya kazi ya sales? Kwa sababu hii mkono ni ya production. Huyu oh, jeshi. Huyu ndio wewe ni military. Aha! Hii ni mapenzi ya kijeshi. Ukiamuka ujipate unaitwa Hasani, utashangaa. Congratulations. Nilisikia 17 years. Na mnacheka. Wui! Siku hizi wacheni wapi, unajua nyinyi mliigizana box ile ya lazima. Ni wewe nataka kuja. Siku hizi tuko na kazi, tunateseka. LOL, SOG, nini tunatuma emoji. Sasa ujuagi ukimwambia baby twende out anakutumia emoji. Sasa hujui kama amefurahia ama anakuchanganya. Most of us are confused. Very confused. Ladies, mmetuchanganya. 17 years in marriage. Kuna wengine by the third month unaanza kujiuliza, na ni kweli huyu mtu wa NTSA niliingia box yake lini? Kwa sababu kwa relationship imekuwa ni kama ako na road block. Kila saa anakupuliza, hebu puliza, uko na tutabia tuzuri kila saa. Congratulations, let me tell you. Hey, congratulations KDF. Kuna kitu ningependa utu explainie. Kuna hii kitu mnafanya, unajua hii ni kazi ya imani. Kazi ya KDF ni ya imani. Kesho mtaona wakimatch. Nipigie kitu ya matching. Tena. Ha! Ha! Hiyo he he. Hebu tu explain here. Na is it a... Please try to explain. Juu kuna shujaa ningependa tuone, mniambie kama huyu si shujaa. Yes. Huyo! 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 Yes, yes. Ndani, nayo, ndani, nayo, ndani. Oi, ndani, oi. Woo! Yes, twende. Like nothing ever happened. Like nothing ever happened. Oi! Na hiyo ndio roho tunahitaji. Wadogo, roho hiyo ndio tunahitaji. Roho ya nini? Kuangushwa kimaisha na kuamuka na kuendelea. Kuanguka kimaisha na kuamuka. Focus on the prize. Usijaribu ku... We need to celebrate that man. Woo! Woo! Ah. Evening class. Hiyo ilikuwa ogoroki, tukubalianeni. Imepita. In my book on tension za ujinga. Unajua kale ka tension ka wakati umepanda matatu, alafu manamba amekupita, bahati mzuri neema ya Bwana amekupita, mtu aliye kando yako analipa, manamba anaenda mpaka mwisho, anarudi vizuri, akipita, akihesabu mashilingi, hata anauliza watu ni nani sijapea change. Wewe uko hapo unaambia Bwana wangu, Bwana wangu, shikilia mawazo ya huyu mtu, yashike hadi tufike Kencom. Tafadhali Bwana, wajua hii shilingi 100 sio kubwa, lakini ni kubwa. Mara mingi umenichanganya kwa sadaka, nafikiria natoa 50, napata nimetoa 500, msi uniwachie hata haka. So wakati unapitia hiyo shida, huyu mwenye mmekaa na yeye moshene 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 moshene, kimwasho kikitu kinamwasha, kikitu kinamwasha ndani yake, anashida sasa. Pesa ni yako, ya matatu sio yake. Hata matatu wanaibaga, hata wakikosa sio watasema walipea polisi, wanaweza jitetea na mambo mengi. Kimoshene moshene, hakiongei, kina shida kimekuangalia hivi. Ni kama anataka kukuuzia Biblia. Haongei na wewe. Moshene moshene moshene. Na by the way naonaga ni kama tuko na shida hata sisi. Ushaiona accident mbele yako, alafu unaanza kujiambia kwa roho yako, hey, wacha tufike hapo nichungulie. Unachungulia, unachungulia. Alafu unaona hakuna mtu amegongwa. Unasikia uchungu. Si ulikuwa unataka nini? What did you want to see? Ulikuwa unataka uone shingo ndio upate moshene? Hata hapa niko sure. Siku ile watu walisikia oh, Kisaga ati oh, 200 people have died.
Kuna watu walikuwa wanajiuliza ni wapi, ni wapi, ni wapi? Wakasikia Mogadishu, kwenda huko, huko ni mbali sana. Huko ni mbali. Afadhali ingekuwa hapa karibu. Ndio nini? Ni kamoshene tunapenda. Moshene, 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 moshene. Kale kamacho. Namuomba abiria mwingine na iwe funzo kwao. Ukiona nimeponea, 50 yangu imeponea, usiwaswe. Usiwaswe. Kama matatu sio yako, haulipi manamba ama dereva, hii pesa ni yangu, hata ukipeana hautakula ng'oo, wachana nayo. Wow, Mungu ni mwema.
Jemutai. Jemutai.
Jambo. Habari zenyu? Wacha nikunywe na chai sa. Chibambe. Sasa uko poa? Nilikuwa hiyo shule yenu last year. Unajua kuwa mjamzito, alafu upatane na mtu mjamzito unasikianga poa. Ni kama kwenda country nyingine upatane na Mkenya, hujui alifika aje lakini ako hapa. So huyo mtoto ni baraka. Ukingojea mwingine shika hii. Ukingojea huyo shika hii baraka. Oh. Jambo, semeni tu oh. Pampers zitakufanya useme oh, wenye wanijui naitwa Jemutai, natoa place inaitwa Kapkonga. Ningeolewa na chief lakini aliniwacha. Juu nilitoa bendera kabla ya saa. Unajua hii dunia mtu akiai kupea kazi mfanyie favor usiwahi kataa. Unaweza angukia future. Mi tukipatana na Baba Ruto ilikuwa fun after heartbreak ya chief. Nilikuwa na msichana anaitwa Chebet. So alikuwa na handwriting mbaya. Akaandika barua, akaona handwriting yake si supu. Akaniambia, Chemu, si unikopie barua? Mimi nikamwandikia barua vizuri, kufika hapo chini nikasahau kuandika jina yake, nikaandika you are truly Jemutai. So barua ikaenda kwa Baba Ruto na hivyo ndio tulipatana. Miaka kadhaa baadaye na watoto wanne. So juzi Baba Ruto aliniambia anataka kunipeleka mahali. Nikamuuliza wapi, akaniambia nataka kupeleka mahali ujue tofauti ya kuoga na kuogelea. Nikajua ni Mombasa. So nikapack suitcase, nikajua hey, kitenge nitavaa kwa beach, hii suti nitaenda nayo. So tukatoka kwa nyumba hadi tulikuwa tunaenda na train hadi SGR. Hapa sio Kimau. So tukafika, kufika akalipa taxi 2200. Nikamuuliza taxi 2200 na Mombasa ni 700. Kama 2200 ni hapa tu, si Mombasa 700 ni hapa tukimbie. Akaniangalia, akaniambia kitu unaweza fanya ni kukimbilia Yesu. So tukapanda SGR. Kumbe SGR ni kama matatu za kitambo zile face me. So akakaa hapo na mimi hapa, wacha nilale. Nikalala, kuamka na mausingizi nikashangaa mbona huyu mtu anakaa familia. Nilimuona wapi? Kumbe ni Baba Ruto. Alafu kuna kitu vijana wanakuanga nayo. Ile ya alikuwa amekaa katikati ya msichana na kijana. So train ikitani hivyo nalalia msichana, ikitani kwa mwanaume anakaa straight. Nikasema ni sawa. Wacha ipenduke mmoja, mimi nitaangukia wote. So tukaenda hadi tukaingia Mombasa. Choto. Mombasa kuna choto. Nikamwambia leo una bahati. Hapa kuna choto and I'm still hot. So nikamwambia tupunguze manguo. Akatoa jacket, akatoa sweater, akatoa t-shirt, akabaki na vest. Akachukua jacket akavaa juu ya vest. Wakale na jacket. So wasichana Mombasa venye wanajipangusa. Unajua siku hizi kuna mmekuja na hii kitu tunachora eyebrows. Hadi ukikuwa na choto unajipangusa kama mtu anachora msalaba. Zile za mnajua hizo? So tukaingia Mombasa, tukaenda tukapewa room.
So sisi tukachukua room yetu, mimi na Baba Ruto, kuna kijana akachukua next na sisi. So mnajua Mombasa wanasemanga Mombasa ni raha. So sijui alienda wapi huyo kijana jirani yetu. Kurudi usiku akakuja akabisha. Tukashinda venye tutatoka kumwambia ni yeye anaishi hapo. Juu amebisha na hakuna mtu anamfungulia, amesahau anaishi peke yake. Alafu unajua Mombasa huwezi ingilia vitu za watu. Unajua paka za mtungi. Na mliona wale wezi wa jana? Wale walikuwa wanakaa kama Adam and Eve, lakini walikuwa Adamu wawili. So tukashindwa vile tutamwambia. Na sijaijua kwa nini. Unajua kitu nilisomanga shule ni alcohol is soluble in water. Ndio nikarealize that's why wale mtu akilewanga anaangukanga kwa maji. Juu alcohol inatafuta mahali inaweza dissolve. So hata huko nyumbani kulikuwa na mtu alikuwa akilewa. Unajua kulewa ukiwa na ukizoea kufanya kitu, ukilewa alikuwa analewa analala kwa mtaro. Hata akilewa kwa nyumba anatoka nje anaenda kulala kwa mtaro. Aya, asanteni.